Mimi nilikuwa kwenye janga la ulevi takriban miaka 22.
Miaka 22.
Nimeanza ulevi toka nikiwa na umri wa miaka 15. Nilikuwa nalewa pombe aina zote, kuvuta bangi, kuvuta sigara.
Bangi,
Yaani kila uchafu wa ulevi mimi nilikuwa naenda nao.
bangi, sigara, pombe.
Na siku moja ni bahati tu nikapitia kwenye nyumba ya mtu, basi ndo nikajiungamanisha, nikaona kama nikafika ni siku ya Jumapili, mtumishi alikuwa kwenye ibada kama hivi. Niliposikiliza nikaona kama maombezi ambayo na maelezo ya mtume kama ananijua hivi, maana nasema ni kuna watu walevi wanalewa alafu hawajitambui.
Ukafikiri ni wewe.
Yani mimi yale uliyokuwa unaongea mtumishi, yani ilikuwa ni mimi kabisa, sifa zote chafu. Yani huwezi hata ukakaa sehemu ukasema, yani mzazi wangu ajieleze kusema nina mtoto ni shida. Yani nilikuwa ni mtu ambaye sio wa kuigwa. Kwa miaka hiyo 22 nimelewa. Baada ya kukutana na hii neema ya Arise and Shine, nimeacha ulevi, saizi naishi maisha na kumtumikia Mungu. Na baadaye nilipoacha ulevi umeme ukakata.
Umeme wa
Umeme wa sio wa nani.
sio wa TANESCO. Haya, tuendelee.
Umekata umeme ndani ya miaka 2.
Haya.
Lakini kwa sasa hivi umerudi, na baada ya upako umeme umerudi, mambo yangu mazuri, nimefungua duka.
Baada ya upako,
Bahati mbaya simu yangu ilikuwa nimefungua duka la nguo.
umefungua na duka.
Yaani pale kijijini wanajiuliza hawaamini, kwa sababu mimi nilikuwa ni mlevi ambaye natambulika kata nzima.
Sasa hivi wanashangaa.
Sasa hivi wanashangaa kwanza, wanajiuliza. Na walikuwa wananiita mimi mganga ambaye natibu walevi. Yaani mlevi kusikia mtoto wa fulani analewa sana, utasikia simu inaita. Tunasikia we mganga unatafuta dawa ya kuacha kulewa. Mimi nikasema, mimi nawaambia tu mnajua madhabahu ya Arise and Shine. Anayesema anayajua namwambia
Wakiona mlevi wanasema wewe ndio una mganga.
yani kulingana na ilikuwa ni shida mtu kuamini Amina ameacha pombe. Mbona ni kitu kisichowezekana. Lakini baada ya kuona nimeacha, watu wananifuata. Wananipigia hadi simu, mtu nashangaa anasema ni wakata nyingine huko. Anakupigia simu, mwanangu ana ulevi, analewa sana, naomba unisaidie ulikoponea wewe, nasikia unachimba dawa.
Wanasema unachimba dawa. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia wafuatie Arise and Shine, kuna watatu wameacha nao.
Watatu wameacha.
Watatu wameacha.
Pigia Yesu makofi. Uwe shuhuda kwa wengine nao watasaidika.
Kupitia ile biashara ninayofanya, ile duka nilofungua, na wachawi siku moja mchawi napo akadondoka, alidondoka mchawi.
Mchawi kwenye biashara.
Yani hata hiyo simu kuzima ni kupitia yule mchawi. Akudondoka kwenye biashara, alidondoka nyumbani, ilikuwa saa 8 ya usiku, muda wa operation.
Mchawi.
Sasa nyumbani pale ninapoishi mimi ni jirani na barabara. Sasa ninapokuja kushtuka ngolo zile nje, mchawi ameshapiga, wamembuluza sana.
Watu
Walevi wametoka vilabuni wanarudi ndo akamwona pale. Yani yeye anadondoka na walevi wanapita. Kwa hiyo akambuluza, wakampiga. Walipompiga yule mchawi alienda alikaa kama siku 4, siku ya 5 alirudi. Amebeba 5,000 yake, anakuja kuniomba msamaha.
anakuja kuomba msamaha, kutoa 5,000.
Akasema naomba, anasema naomba msamaha. Nikamuuliza ulikuwa umetoka wapi? Akasema nilikuwa nimetoka hivi Lugalawa na pita. Sasa kuna vitu vyetu ambavyo vilikuwa hapa mazingira ya kwa baba yako vinaharibiwa, mnaviharibu kwa sababu kulikuwa kuna paka alikufa, kulikuwa kuna nyoka alikufa, vitu vya ajabu vinakufa pale.
Anasema ni vitu vyao.
Anasema vitu vyao. Na akakiri akasema sisi familia yenu tumewaharibu sana.
Akakiri.
Akasema tumewaharibu, tunakuja kuomba msamaha. Alipokuwa anakuja kuomba msamaha nilikuwa nipo mimi, mama na wanangu.
Anaomba mbele yenu.
Ana ile 5,000. Sasa mimi sikupokea ile 5,000. Mama akasema hamna, we nenda tu, sio hela tupokee, sisi tumekusamee tu, nenda, madam mmeshaeleza. Sasa kutokana na alivyokuja kuomba msamaha, ilionekana kuna mambo ameyaongea, amewataja wachawi wenzake.
Amewataja.
Amewataja wachawi wenzake. Sasa alipowataja wachawi wenzake, watu wakawa wanafuatilia, twende kwa Amina, kuna mambo ambayo yule mama mchawi aliyodondoka, kuna taarifa zipo kwenye simu yake. Sasa siku ambayo Jumatano inabidi ile simu achukue kiongozi aende naye ofisini wakaipekue, alafu ndo yule mama wamuulize vizuri, kwa sababu kuna mtoto wake alikufa ghafla. Ikaonekana sasa simu ile ndo kama kesho inabidi ipelekwe ofisini, simu ikazima leo.
Ikazima
Ikazima leo. Sasa mimi nikajua labda imezima tu labda bahati mbaya. Kuipeleka kwa fundi, fundi akasema hii simu inabidi iflashiwe. Kwa hiyo alivyo flash vyote vikawa vimefutika, kila kitu kimeisha.
kila kitu.
Hata nikamuuliza, Sasa mlivyokuwa mmetuharibu sisi, unasema kizazi chetu chote kimeharibika.
Kizazi chenu
chote, yani sisi tumezaliwa watatu, lakini maisha ni magumu. Yani mimi ndio kwa sasa, kwa sababu nina hilo duka ndio kidogo afadhali, lakini dada zangu ni shida. Nikasema sasa mtatusaidiaje? Akasema si hatuwezi kusaidia, ila huko ambako wamewapatia vitu ambavyo vinaharibu mambo yetu ndio wanaweza kuwasaidia.
Nani mtenda miujiza? Njoo hapa. Akija mchawi kuomba msamaha, usitamke haraka kumsamehe.
If a witch or wizard comes to ask for forgiveness, do not forgive them easily.
Mwambie asipoacha uchawi anakufa.
Tell them if you don't leave your witchcraft things, you'll die.
Wajanja sana kuja kuomba msamaha haraka.
They are very cunning to come and ask for forgiveness quick because they are under strike.
Kwa sababu wanakuwa wako chini ya kipigo.